Online TV.
Ni katibu wa mambo ya nje wa ACT Wazalendo. Kwa hakika, ndugu waandishi wa habari, tumewaita kuwaelezea mshtusho wetu tuliopata kutokana na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2015, ndugu Jecha Salum Jecha, kitendo chake ambacho tunakihisi ni cha aibu cha kwenda kuchukua fomu ya kugombea kuteuliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hakika hii inatuthibitishia Wazanzibari kwa ujumla na jumuiya za kimataifa kwamba ndugu Jecha Salum Jecha alifuta uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo Maalim Seif Sharif Hamad alishinda kwa kura zaidi ya 25,000 kwa maagizo kutokana na chama chake kwa ajili ya pia kukibeba chama chake cha CCM, kwa sababu huwezi kwenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kama wewe si mwana CCM kwa tiketi ya CCM. Katiba yetu inasema lazima uwe mwanachama wa chama, na tumemuona na nguo zake za kijani full akichukua fomu hiyo. Kwa hakika huu ni uthibitisho kwa ulimwengu kwamba walibaka demokrasia Zanzibar katika mwaka 2015 uchaguzi ule, na hatimaye kulazimisha urais kwa CCM. Kwa hakika hiki ni kitendo ambacho kinatia aibu katika ukuaji wa demokrasia Tanzania. Na hili sio geni katika siasa za Tanzania. Tumeshuhudia marehemu Agostino Ramadhani ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa ZEC Zanzibar mwaka 2005, ulipofika uchaguzi wa mwaka 2015 na yeye alichukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alionyesha kadi yake kabisa kwamba yeye alikuwa ni mwanachama wa CCM mtiifu tokea mwaka 1977. Masikitiko yetu ni kwamba vyombo hivi vya tume ambavyo vinatakiwa viwe huru na visivyokuwa na upendeleo kwa chama chochote, kwa sababu wao kama referees hawatakiwi wawe na upendeleo kwa vyama ambavyo vinagombea katika uchaguzi, kwamba imetuthibitishia kwamba haviko huru na vina upendeleo wa wazi kabisa kwa Chama cha Mapinduzi. Na hili limethibitishwa kwa hayo ambayo mifano ambayo nimetoa. Si hayo tu, wako na baadhi ya viongozi ambao wapo kwenye vyombo ambavyo vilitakiwa navyo ni vyombo ambavyo vinatakiwa viwe huru na visivyokuwa na upendeleo, vyombo kama vya ulinzi na usalama wa taifa, nao wameonekana kwetu kule Zanzibar kwamba wanachukua fomu kwa ajili ya kutaka kuteuliwa kuwa wagombea wa urais. Sisi tunaona kwamba kama ACT Wazalendo tunaitaka serikali ihakikishe kwamba tume hizi mbili, tume ya uchaguzi Tanzania na tume ya uchaguzi Zanzibar, zinakuwa huru. Manake kama haziko huru na uchaguzi hautakuwa huru na wa haki. Kwa kweli ni aibu, ni aibu na fedheha kwa nchi yetu ambayo tunajinasibu kwamba tuna demokrasia, kwamba kwa uwazi kabisa imeonekana kwamba vyombo hivi haviko sahihi. Tumekuwa tunalalamika kwamba uchaguzi ule umefutwa kwa kuipendelea CCM, na uhakikisho ni huu wa ndugu Jecha kwenda kuchukua fomu. Kwa hakika tunahitaji marekebisho katika vyombo hivi ili Tanzania iwe na uchaguzi ambao utakuwa huru na wa haki. Bila hivyo tutaendelea kuwa na chaguzi ambazo siku zote zitakuwa zinaibeba serikali na zinaibeba Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Habari, naitwa Bonifasia Mapunda, ni naibu katibu wa mambo ya nje. Tuna taarifa fupi leo kuleta kwa umma wa Tanzania. ACT Wazalendo tumesikitishwa sana na tumeshtushwa na taarifa tuliyoipokea au matokeo tuliyoyaona ya nchi yetu ya Tanzania kutoipigia kura nchi ya Kenya katika kugombea kiti cha mwanachama asiye wa kudumu Wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kenya amechaguliwa kuwa mwanachama asiye wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa mwezi huu Juni, nafikiri wiki iliyopita. Lakini ukiangalia zile kura zilizopigwa katika nchi unaiona Tanzania haikumpigia Kenya kura na ilimpigia Djibouti. Lakini Kenya iliidhinishwa na Umoja wa Afrika kwamba ikawe igombee kiti hicho, na sisi kama washirika wa Umoja wa Afrika Mashariki, East African Community Tanzania, tulikuwa na jukumu nafikiri la kuwasapoti na kuwasimamia Kenya katika kugombea kiti hiki. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, Tanzania haikupigia Kenya kura, pamoja na kwamba Kenya ilikuja na ajenda zake 10, moja ikiwepo ni swala la kuboresha na kusimamia amani na usalama wa nchi za Afrika. La pili lilikuwa ni kuboresha haki za binadamu, demokrasia na utawala wa sheria. Kulikuwa na masuala ya usawa wa kijinsia, kulikuwa na masuala ya maendeleo endelevu, kulikuwa na masuala ya kupambana na ugaidi. Sote tunafahamu kwamba hivi vyote hata sisi kama ni Watanzania tunaguswa navyo. Sasa mdau wetu mkubwa wa Umoja wa Afrika Mashariki anapokwenda kugombea, sisi kama ndugu zake, na mara nyingi tumekuwa tukiona hawa viongozi marais, rais wa Kenya, rais wa Tanzania amekuwa akiongea kwamba Kenya ni ndugu zetu. Sasa tumeshangazwa na kushtushwa mno na taarifa hii kwamba Tanzania hatukuipigia Kenya kura, pamoja na kwamba Kenya imeshinda. Hivyo basi sisi kama ACT Wazalendo tunaitaka serikali ya Tanzania ieleze umma wa Watanzania na ieleze Umoja wa Afrika Mashariki, East African Community, kwa nini Tanzania hatukuipigia kura Kenya ili iweze kushinda katika kiti hichi cha mwanachama asiye wa kudumu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Lakini tunasikitika kusema kwamba hali hii inadhihirisha wazi jinsi gani nchi yetu inawezekana ikawa haina mahusiano mazuri na Kenya, au inadhihirisha wazi jinsi gani nchi yetu ina chuki na Kenya. Na sio hili tu, hivi karibuni tulikuwa na issue ya corona. Tuliona kwamba ilifika mahali wa Tanzania tuliingia kwenye mgogoro Tanzania na Kenya kwamba watu wetu hawavuki kwenda Kenya, Kenya wanafunga mipaka, Tanzania na sisi tukaja tukafunga mipaka. Kwa hiyo tunataka Tanzania, hii government ya Tanzania, serikali ya Tanzania iueleze umma kwa nini hawakuichagua Kenya, kwa nini hawakuipigia Kenya, na waueleze umma mahusiano yetu ya sasa na Kenya yapo katika status gani. Kwa sababu hii inatupa mashaka. Inawezekana mahusiano ya Kenya na Tanzania sio mazuri, kwa sababu amekuwa na mwendelezo wa kutuonyesha kwamba kuna mahusiano mazuri na Kenya. Kwa hiyo tunataka serikali itueleze hilo. Lakini vile vile ACT Wazalendo tunawapongeza nchi ya Kenya kwa kushinda kiti hichi cha kuwa mwanachama asiye wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Taifa. Tunawatakia kila la heri Kenya katika kutekeleza majukumu yao na kutetea kiti hichi kwa kipindi cha mwaka 2021-22. Tunaamini watatuwakilisha vyema Watanzania wana East Africa Mashariki. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.